Zirusha. Oh. Oh.
Haki ya nani?
Hadi huruma. Hapo ndio ilikuwa aende akauze familia ile.
Na
Maskini. Maskini.
Wanachukulia watu halmashauri.
Maskini. Maskini, mwangalia wanavyozirusha. Oh. Oh.
Haki ya nani?
Hali hiyo, ufuatao ni uamuzi wa uongozi wa mkoa wa Mwanza. Namba 1, namwagiza mkuu wa wilaya ya Nyamagana awavue, awaondolee hadhi ya kuwa askari wa jeshi la akiba kikosi chote kilichohusika leo hii katika tukio, ikiwa na maana kwamba hawataweza kufanya kazi tena kama ni jeshi la akiba. Na watakaoondolewa hadhi hiyo ni wafuatao: MG Chacha Kisheri, MG Festo Pasco, MG Joel Lucas, MG Jackton Joseph, MG Barwan Isa, MG Musa Bwire, MG Ngoji Shishinwe na MG William Kababi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alifanya hilo mara moja kuanzia muda huu. Lakini pili, namsimamisha majukumu yake mratibu wa jiji la Mwanza wa zoezi la upangaji wa machinga kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, hususan tukio ambalo limetokea leo tarehe 16 mwezi wa 4, ambaye ni ndugu James Lingwa. Lakini namba 3, mkurugenzi wa jiji la Mwanza ndugu Yahya Sekiete, nampa masaa 24 ili ajitathmini na kujieleza kuhusiana na tukio hili ili mamlaka zichukue hatua. Wito wangu kwa viongozi wote wa mkoa, namba 1, lisitokee tena jambo kama lililotokea leo hii. Mkoa hautasita kuchukua hatua kubwa za papo kwa papo za wote watakaohusika na tukio hili. Pili, jambo lolote linalohusu machinga lisifanywe bila ushirikishwaji wa wadau wote ikiwemo machinga wenyewe. Wanajua changamoto zao, wanajua nini kinatakiwa na wamefanikiwa. Kwa zoezi lililofanyika kwenye mkoa wa Mwanza, machinga wa Mwanza, uongozi wa machinga wilaya na mkoa umetoa ushirikiano ambao haujawahi kutokea, na tumekuwa na vikao vya pamoja na mahusiano yetu ni mazuri. Hivyo hatutakubali kiongozi yoyote tu akurupuke na kuchukua hatua na jambo la udhalilishaji kama lilivyotokea hivi. Kwa nitoe agizo sasa kwa kina tena kwa msisitizo, maana ni agizo la pili. Tulishakubaliana kwamba machinga tusitumie mgambo au jambo lolote la kudhalilisha dhidi ya machinga, na nilizungumza mbele ya uongozi wa machinga wenyewe. Sasa leo nalisisitiza kwa namna nyingine, lisitokee tena jambo lolote lile linalohusu machinga, hata kama linaonekana ni zuri, hatuwezi tukalijua sisi ni zuri bila machinga wenyewe wenye kuhusika na biashara zao wahusishwe. Namba 3, mambo yote yenye dalili zifuatazo: unyanyasaji, kuvunja utu wa mwananchi ndani ya mkoa wa Mwanza iwe ni mwisho. Inawezekana wapo watumishi wengine kwa nafasi zao au baadhi ya jeshi la akiba katika maeneo tofauti na eneo hili, atakayeonekana anavunja utu, anamnyanyasa mwananchi wa mkoa wa Mwanza, iwe jiji la Nyamagana, manispaa ya Ilemela, halmashauri zote, asisite kuleta taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na ajitahidi atengeneze ushahidi. Tutachukua hatua kali dhidi ya mtu huyo mara moja.
Haki ya nani?
Wakikuona hata kumind kweli.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.